Katika maelezo yako katika kutofautisha baina ya mwembe na mkorosho, umesema ni miti ambayo ni tofauti kimaumbile, ukuaji wake na uzaaji wake.
Ndio. Ndio.
Hebu tuelezee kwa undani tofauti hii ni kivipi?
Kwa mfano embe likikomaa huvunwa juu, sio? Mkorosho hauvunwi. Mkorosho maumbile yake ni uanguke uje huo. Si kwamba hauvunwi ukitaka kama, lakini yani Kawaida yake utakuja kuokota korosho chini.
Kwa kawaida.
Sasa kuokota korosho chini ni lazima ule mkorosho wenyewe uwe msafi. Ukiwa msafi ni faida kwa mkorosho, ni faida kwa mkulima, kwa sababu korosho utaziona, faida kwa mkulima. Lakini ikiwa mkorosho ni mchafu, utakuwa wewe wavuna korosho lakini zingine wazikanyaga huzioni. Number one. Number two, kwa mkorosho wenyewe manufaa, kwa sababu umeupatia mahitaji yanayohitajika kwenye ule mkorosho. Umeulimia, umezitoa nyasi, ushafahamu, umefanya usafi, umeufanyia pruning, ushafahamu eh? Sasa angalia sasa hivi na pale mwanzoni tulipokuja ni tofauti.
Ilikuwa tofauti kabisa.
Sababu sasa utaona upepo waingia, jua laingia, lakini pale alikuwa jua haliingii, upepo hauingii. Sasa ndio tofauti ya mkorosho na
mwembe.
Na mwembe. Mwembe pia japokuwa wataka kulimiwa, wataka kupruniwa, lakini kwa sababu ya mavuno yake ni tofauti, kwa sababu ya sasa hizi saga ninazozitoa zote hizi huwa hazizai, na hata zikazaa kama kwa kupotea ndia. Nafahamu eh? Alafu isitoshe yale mataga yote tuliyokata. Kwa mfano tumekata mataga 50 na huu ulikuwa na mataga 200. Sasa hii amebakia mangapi? 150 kwa mfano. Sasa zile madini yalikuwa yakienda kwenye mataga yale yaliyokatwa, sasa yatakwenda kwenye haya yaliyobakia. Naona itakuwa na nguvu Zaidi.
zaidi. Sawa.
ونقبل كفيك ونسعد.